Akina nani? Pepo kauliza, huyu Yesu namjua, Paulo mimi namjua, ninyi ni akina nani? Pepo kawashambulia wana saba, Waskewa mbio mbio, wakakimbia uchi, wamejeruhiwa. Habari kawafikia Wayahudi, Wayunani wote wakapata jua, jina la Bwana likapata kuinuliwa. Ninyi akina nani? Pepo kauliza, huyu Yesu namjua, Paulo mimi namjua, ninyi ni akina nani? Pepo kawashambulia wana saba, Waskewa mbio mbio, wakakimbia uchi, wamejeruhiwa. Habari kawafikia Wayahudi, Wayunani wote wakapata jua, jina la Bwana likapata kuinuliwa. Imani hata kidogo kiasi cha punje ya haradali yaweza hamisha milima. Imani iliyo thabiti dhahiri, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa imani tunaye kahaba alipata okolewa. Hivyo tujitahidi katika imani tukapate nguvu, tusije tukaulizwa uraia wetu jinsi wana wa Skewa walivyoulizwa. Imani hata kidogo kiasi cha punje ya haradali yaweza hamisha milima. Imani iliyo thabiti dhahiri, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa imani tunaye kahaba alipata okolewa. Hivyo tujitahidi katika imani tukapate nguvu, tusije tukaulizwa uraia wetu jinsi wana wa Skewa walivyoulizwa. Wajiwakilisha kwa jina gani ndugu? Usije kaulizwa waja kwa jina gani? Imani ndiyo silaha. Ibilisi ana mipango yake kuwapotosha wala wake Bwana, wewe tahayari. Thamani ya uraia wa mbinguni si kama ule wa kufanya mzaha. Wakili mwema wa Bwana ni imani na matendo. Wajiwakilisha kwa jina gani ndugu? Usije kaulizwa waja kwa jina gani? Imani ndiyo silaha. Ibilisi ana mipango yake kuwapotosha wala wake Bwana, wewe tahayari. Thamani ya uraia wa mbinguni si kama ule wa kufanya mzaha. Wakili mwema wa Bwana ni imani na matendo. Imani hata kidogo kiasi cha punje ya haradali yaweza hamisha milima. Imani iliyo thabiti dhahiri, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa imani tunaye kahaba alipata okolewa. Hivyo tujitahidi katika imani tukapate nguvu, tusije tukaulizwa uraia wetu jinsi wana wa Skewa walivyoulizwa. Imani hata kidogo kiasi cha punje ya haradali yaweza hamisha milima. Imani iliyo thabiti dhahiri, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa imani tunaye kahaba alipata okolewa. Hivyo tujitahidi katika imani tukapate nguvu, tusije tukaulizwa Wana wa Skewa walivyoulizwa. Imani hata kidogo kiasi cha punje ya haradali yaweza hamisha milima. Imani iliyo thabiti. Dhahiri pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa imani hata naye kahaba alipata okolewa. Hivyo tujitahidi katika imani tukapate nguvu, tusije tukaulizwa uraia wetu jinsi wana wa Skewa walivyoulizwa.